Barikiwe sana. Tunashukuru Mungu kupata na nafasi tena hii.
We thank God for this opportunity.
Mungu ametupa neema ya kusimama Jumapili tatu
God has given us the grace to be stand on this third Sunday
za kufuatana
that follow,
na message ambayo tulikuwa nayo
and the message that we had
kwa ajili ya gharama ya kulipa kwa kumfuata Yesu Kristo.
for the price to pay to follow Christ.
Na tunataka kuzungumza neno la Mungu.
And we want to speak the word of God.
Unajua mafundisho
You know that teachings,
kama tunasema tufanye mafundisho,
if we say that we want to do a lesson or a teaching,
ndio maana tuko tunaomba Mungu atupatie jengo,
that's why we're asking God to give us a building,
kwa sababu mafundisho itakwenda zaidi ya saa moja,
because the lessons or the teaching go over an hour.
kwa sababu mafundisho, wakati mafundisho utagusa mhubiri huyu aliyeandika hii alikuwa wapi,
Because the teachings, you're going to touch on what this preacher said and where they were and what the conditions were
mazingira yalikuwa haye, watu wa wakati huo walikuwa je.
and the people of that time, how they were.
Kwa hiyo hiyo yote inakuwa inachukua muda,
So all that takes time.
lakini tunajitahidi.
But we do our best.
Leo nataka tuongee,
Today, I want us to speak.
kichwa cha neno la leo
The theme of today's word,
kinasema ya kwamba baki wima,
it says that stay standing
mbingu zishuhudie kweli kweli.
so heaven can truly testify.
Baki wima,
Stay standing
mbingu zishuhudie kweli kweli.
so heavens can truly testify.
Ni vyepesi Mama Leila kunishuhudia,
It's easy for Mama Leila to testify.
ni vyepesi rafiki kunishuhudia,
It's easy for a friend to testify.
ni vyepesi watoto wangu kunishuhudia,
It's easy for my children to testify.
lakini ushuhuda wa kweli wenye uzima ni ule ambao mbingu zinanishuhudia.
But the true testimony, the one of life, the one that the heavens testify,
Jina la Bwana libarikiwe sana.
praise the name of God.
Na ndiye maana
And that's why
ni vizuri sana
it's very good
tukitaka kuokoka tuwe tumeamini kwamba
if we want to be saved, we must believe
kama ni kucheza tumecheza, sasa tumefanya maamuzi.
if it's to dance, we dance, and now we've made a decision.
Bwana Yesu asifiwe sana, ili tusije tukafeki maisha ya wokovu.
Praise God. So that we don't fake our spiritual life or our salvation life.
Wakati ambako tuko makambini,
When we were in the camps,
kulikuwa mambo barua tatu zinakuja.
there was three letters that came.
Kulikuwa barua ya kukuambia sema you are welcome.
There's one that said you're welcome.
Ya pili wanasema kwamba iko pending, na nyingine iko rejet.
The other said, the second, it's pending, and the third is rejected.
Na ile ya pending
And the one of pending,
wanasema labuda.
they say maybe.
Ya rejet nayo
And the rejection one,
UNHCR ilikuwa inakutia moyo ase tutakutafutia ingine nchi.
they would encourage you and say, we'll look for another country.
Lakini haya maisha tunaishi,
But the life that we live,
tunaishi ni mara moja tu.
we live one time.
Hakuna pending.
There is no pending.
Ndio maana tunahitaji kuwa serious.
That's why we need to be serious.
Wakati tunapokuwa tuna tafakari,
When we are thinking,
tunajiuliza wenzetu wenyewe sisi tulipokea eko wokovu.
we ask ourselves that the people that we receive salvation from,
Maisha ya wokovu
the life of salvation,
ni kama wale watu wanakimbia marathon pale kuuwanja,
it's like the people that run a marathon there on the track field, and then they have the baton.
na alafu wako na fimbo. Kuna sehemu anapofika anamkuta mwingine amemsubiria,
There's a place that they get to, they find someone else is waiting for them, and they give it to them, and they continue the journey, and there and there.
anampokeza, anaendelea na safari, na hivyo na hivyo. Kwa hiyo wenzetu walianza huko,
So others, they started back then.
wamekuja kwa speed.
They came with speed.
Sasa imefika kwetu,
So it came to us.
Ni kama vile sisi tunataka kuua chenye wenzetu walianza.
It's like as if we want to kill what our others started.
Hiki kizazi, hii karne yetu ni ya Ukristo wenye kujawa masababu.
This generation is full of Christianity that's full of reasons.
Ni kwamba sijui kama uliona utapandisha mkono.
It is that
Kuna mtu mmoja nimeona kwenye sijui ni TikTok, sijui ni YouTube,
if you saw, maybe you'll raise your hand. There's someone I saw.
anasema ni prophet, niseme tu sababu mnamjua, walimfukuza Tanzania.
They said that they're a prophet, and I'll say because they kicked him out of Tanzania.
Wanani wanamjua ule?
Who knows him?
Yuko na watu wanamfuata wengi, ni kweli sio wengi? Kweli.
He has people that follow him. Is it true or not?
Kuna kitu alichokisema,
There's something that he said.
akasema mimi hata Yesu akikuya leo
He said, even if Jesus comes today and he tells me, let's go to heaven,
anaambie twende mbinguni, tamwambia twende wapi?
I'll tell him, where should we go?
Nani alifuata kale kanani?
Who followed that?
Alisema twende wapi?
He said, let's go where?
Nende mbinguni kufanya nini?
Go to heaven to do what?
Hakuna chipsi.
There's no chips.
Hakuna. Mimi nilizani kama iko anafanya comedy, lakini alikuwa serious.
I thought he was doing a comedy, but he was being serious.
Akasema ya kwamba
And he said that
huko kwenye wanasema, sikia kisa anasema huko kwenye wanasema, wanasema, hapana yeye anasema.
where they say, he said, where they are saying, where they are saying, not what he's saying.
Sasa wanaosimama mbele yake anawaambiaga nini?
So the ones that stand in front of him, what is he telling them and where is he taking them?
Yuko anawapeleka wapi? Akasema huko kwenye wanasema hakuna kulala, ni kushinda munainama munainuka, munainama munainuka.
He said, there where they say that, there is no sleeping. It's just bending over and getting up, bending over and getting up.
Akasema mimi sitaki kuwa mnafiki, tamwambia mimi siendi, niache yangu hapa.
He said, I don't want to be like that. He said, I'm not going. Leave me here.
Lakini anataja jina la Yesu.
But he names the name of Jesus.
Kwa hiyo jina la Yesu linakuwa kama vile ni tag ya kupitishia fraud.
So the name of Jesus is like a tag to pass fraud.
Mtu yuko na mission yake, yuko na business yake yenyewe alitia mubox, anaona ili ipite kwa kiurahisi, anaandika aseme hii ni, anasema kwa jina la Yesu.
Someone has their mission. They have their business that they put in a box. And they say for it to pass through, they write in the name of Jesus.
Nilifanya volontaire pale ku food bank,
I did volunteer work there at the food bank when we were still coming.
tungali tunakuja kuja. Kwa hiyo sisi wenye kufanya kazi pale walikuwa waturuhusu kubeba vitu mpaka wao wenyewe watatupatia, na ilikuwa ni Friday.
So us that worked there, they were not allowing us to take things until it was Friday.
Lakini nilikuwa na ndugu yangu moja wa kutoka Boma,
But I had another friend who was from Burma.
yeye alikuwa anakusanya mizigo, anaandika hapa juu aseme this is for my pastor.
He would gather things, and they would write up here, this is for my pastor.
Sasa watumishi wa Mungu ama makanisa ilikuwa inakubaliwa kuchukua pale.
So the servants of God or churches were accepted to take there.
Kwa hiyo alikuwa anasema mimi ninambebea pastor na vinapita.
So he would say, I'm going to take this to the pastor, and it would pass.
Sasa siku moja mimi nikadhani na mimi ni kweli.
So one day I thought it was true.
Sasa siku moja akanambia, mbona wewe unatokaga mikono tupu unangoja Friday?
And he asked me, why do you go empty-handed and you wait until Friday?
Nikasema ndio siku tumepangiwa.
He said, and I said, that's the day that we're planned to.
Akasema no, no, no.
And he said, no, no, no.
Na wewe kunaandika.
You should also write.
Takutafutia jina ya kanisa huku unaandika kwamba binaenda kwa kanisa fulani.
I will look for a church name for you to write and say it's going to that church.
Unaona, ilikuwa njia ya yeye kufanya nini? Kupitisha.
You see, it's a way for him to make things pass.
Ndiyo maana nataka uwe makini, hata mtu ambaye mnakaa naye, yawezekana hamuna naye nia moya.
And that's why I want you to be careful. Even someone that you're sitting with. It may be that you don't have the same purpose.
Paulo alikuwa na watu wengi, lakini akatuma ujumbe akasema, ninawatumia Timotheo kwa sababu wengine wote sioni aliye na nia moja nami, wote wanajitafutia vya kwao.
Paul had many people, but he sent the gospel and said, I'm sending you Timothy because everyone else, I don't see anyone with the same purpose as me. Everyone is looking for their own benefits.
Lakini alikuwa na umati wa watu unamfuata.
But he had a great number of people following him.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini.
So we need to be careful.
Tumepewa kuishi mara moja tu
We are only given one life,
na hakutakuwa nyingine.
and there's not going to be another.
Kuna baki ni hukumu.
And there's only judgment.
Tuliwahi kuwa na mwimbaji mmoja kanisani, akafanya vitu havikuendeka vizuri, tukasema tumtenge.
We had one singer at church, and they did things that did not go well. And we said that we're going to separate them.
Alipojua hivyo, sijui unajua,
And when he found out that, I don't know,
mzee wa kanisa mmoja akafanya fuite d'information
one elder leaked information
kwamba Sunday tutafanya hivi. Ilikuwa Tulifanya kikao,
And that we did a meeting and we said that
tukasema hivyo, Sunday tutafanya hivi.
Sunday we're going to do this.
Ule mzee akazunguka akaenda kumwambia ule ndugu before Sunday akanifuata, "Pastor, mnataka kunitengea nini?
That elder went around and told him. And that friend before Sunday, he followed me. Pastor, you want to separate me for what?
Mimi nakuyaka kujiimbia yangu tu."
I just come to sing.
Unasikia?
You hear that?
Kwa hiyo lazima
So it's a must to be careful.
tuwe makini. Kuna mtu mmoja anaitwa Andrea ndani ya Biblia.
There's one person in the Bible called Andre.
Huyu alikuwa mtume wa Yohana, alikuwa mwanafunzi wa Yohana
He was a student or an apostle of John
kabla Yesu hajatokea.
before Jesus appeared.
Na wakati ambako Yesu anatokea, Yohana akawaambia watu, "Tazameni mwana kondoo wa Mungu
And when Jesus appeared, John told people, look at the sheep of God,
azichukuaye zambi za ulimwengu."
the Lamb of God who's coming to take the sins.
Andrea aseme akamsikia Yohana,
And Andre, he heard John, and he left from behind John,
akatoka nyuma ya Yohana, akaenda akageuka kuwa mwanafunzi wa Yesu,
and he went and turned into a student of Jesus.
akaenda kuwa mwanafunzi wa Yesu, akafuatana na Yesu.
And he turned into a student of Jesus, and he followed Jesus.
Na baadaye watu wengi walikuwa nyuma ya Yohana wakaanza kumfuata Yesu, na watu wakazania Yesu amekuja kufanya concurrence ya ministère na Yohana.
And after many people were behind John, they started to follow Jesus. And people thought that Jesus came to do the conquering of the ministry with John.
Watu wakaja wakamwambia Yohana, Yohana Mbatizaji, hapana Yohana mtume.
And people came and told John, John the Baptist, not John the disciple.
Wakasema, unajua uliyembatiza, watu wote wanaenda nyuma yake.
You know the Baptist. Everyone is going behind him.
Wakazani kwamba Yohana
And they thought that John,
atauua na wivu.
that he's going to have jealousy.
Yohana akawaambia, ndiyo maana watu hawako kwangu tena, ndio maana siko nawaona, wote wako kwake.
And John told them, and that's why people are with me. And that's why I'm not seeing him. They're all with him.
Akasema hiyo ndiyo shukurani yangu, kwamba yeye akitokea mimi nishuke, yeye ainuliwe.
And he said, that's my great joy, that if that happens, for me to be put down so that he may be exalted.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Yohana akaona kumbe nimefanya kazi nzuri ya kutransfere watu wamjue Kristo.
John saw, for I did a good job of transferring people to know Christ.
Maana Yohana alijua mimi sina mbingu, aliye na mbingu ndiye ule.
For John knew, I don't have a heaven. The one with heaven is him.
Ndiyo mission tuko nayo.
And that's the mission we have.
Ukisema umeitwa na Yesu, una mission moja tu katika chochote unafanya, sio mpaka usimame madhabahuni.
If you say you're called by Jesus, you have one mission only. In everything that you do, it's not that you have to be at the altar.
Tuna mission moja.
We have one mission.
Ikiwa umeokoka, una kazi ya kumtafuta mtu mmoja, umlete kwa Yesu.
If you are saved, you have a job. It's to look for one person and to bring him to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Huyu Andrea sasa, siku moja walimkamata kwenye mateso ya mitume sasa,
And this Andre, one time they took him and they were punishing him of being a disciple.
wakamtungika.
And they beat him.
Samahani papa, nitumie hii nani yako. Walimtungika kwenye msalaba unaofanya croix.
And they put him on a cross that was like that. That was an X.
Mkono huku, mkono huku,
One hand here and one hand here.
alafu wanasema wakati wanampeleka pale, wakazani nani ilikuwa ni moja tu,
And then they say that when they were taking him there, and the mission was one thing.
kana imani utapona,
If you go against your faith and you'll be saved.
kana
Go against it, you'll be saved.
utapona. Yeye wanambeba pale, wakamwambia, na hapa ndipo unakwenda hivi.
And they were taking him, and they told him, and this is where you're going.
Aseme akawaambia hivi, nilikuwa naisubiria saa kama hii.
And he told them this. He said, I was waiting for a time like this.
Aseme nilikuwa naingoja saa kama hii.
He said, I was waiting for a time like this.
Aseme saa ya utukufu.
The time of salvation.
Aseme nilikuwa naingoja.
I was waiting for it.
Wakamshangaa, wakamtungika, akafariki.
And they were shocked. And they put him. And he passed away.
Kuna yule mnasikia Nathanaeli.
There's the one that you hear, Nathaniel.
Ametajwa mara moja Nathanaeli.
He's mentioned one time.
Ukitafuta hilo jina hutamsikia tena anatajwa huku mbele. Utazani alipotea.
If you look for that name, you won't see it again. You'll think that he's lost.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Yule kifo chake, wanateolojia wanasema alichunwa ngozi kama mbuzi.
For his death, theologists say that he was skinned like a goat.
Mungu akitujalia neema,
If God truly blesses us with the grace,
yawezekana wewe unayajua, lakini kuna wenyewe hawayajui.
maybe you know, but there's those that don't know.
Tutafundisha
We will teach
vifo vya mitume
the deaths of the disciples
na mahala walipofia.
and where they died.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of God.
Wakamchuna,
And they skinned him.
wakamchuna kama hawakukuwa na assurance kwamba mbingu iko.
And if they didn't have assurance that there is a heaven,
Na wanapewa mlango aseme kana tu imani.
and they were given the opportunity just rebuke your faith.
Na hawa watu walikuwa na mafamilia zao, lakini wakasema ninaona maisha yenye maana ni kumtumikia Mwokozi na niwe na mwisho mzuri.
And these people had their families. But they said, and I see that the benefit of life is to work for the Savior and to have a good ending.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Watu wa Mungu, ninapenda kukutia moyo.
People of God, I want to encourage you.
Angalia dunia inakokwenda.
Look at the world where it's going.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, Yesu alisema ulimwenguni kuna ziki,
Listen to me so I could tell you. Jesus said that in the world,
kuna ziki, kuna shida.
there's problems. There's tribulations.
Maisha haya, haya maisha mnayoyaona, tuna maisha mafupi.
This life, this life that you see is very short.
Ayubu anasema kwenye Ayubu 42 kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke maisha yake ni mafupi.
Job said in Job 42 that a human that is born by a woman, their life is short.
Tutumikishe huyu muda.
Let's use this time.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Mungu anatoa Israeli Misri.
God took Israel from the Egypt.
Unaweza kulinganisha maisha ya kutoka Misri kwenda Kanaani.
You may compare the lives of going from Egypt to Canaan,
Unaweza kufananisha na maisha ya kwenda mbinguni, sawa?
and you can compare it to the life of going to heaven.
Lakini walipofika ku frontier waingie Kanaani,
But when they got to the frontier to enter into Canaan, God told them, there you will meet.
Mungu anawaambia huko mtakutana, mtakutana makabila inayoabudu miungu.
You will meet other cultures that worship gods.
Ninachowaonya, msijiunge nayo.
What I'm warning you, don't be with them.
Maisha ya wokovu, kuingia mbinguni, Biblia inasema kwa kukaribishwa itakuwa karibu mwanangu, umeshinda.
The life of salvation, to enter into heaven, the Bible says, to be welcomed it will be. Welcome, my child, you have victory.
Kwa hiyo neno kushinda haliwezi kutajwa kwenye hakuna mtihani.
So to be victorious cannot be mentioned where there isn't a test.
Kanaani kulikuwa asali na maziwa,
Canaan, there was milk and honey,
lakini
but there was
kulikuweko tabia ambayo isiyompendeza Mungu.
an attitude that did not please God.
Sasa Mungu anawaambia mkifika hapo kujulikane waliotoka Misri,
So God told them, when you get there, for you to be known that you came from Egypt,
waliookolewa.
the ones that have been saved.
Marekani siyo mbaya.
In America, it's not bad.
Mungu aliwaambia hivi, aseme mbele yenu ninaweka uzima na mauti,
God told them this, that in front of you, that I have put life and death.
ni wewe wa kuchagua.
You must choose.
Mungu ndiye alisema, aseme mbele yenu ninaweka uzima na mauti, ni wewe wa kuchagua.
God said that in front of you, I put life and death. You must choose.
Na akasema lakini nikikusaidia kuchagua, chagueni uzima, lakini sitakulazimisha.
He said, but if I help you choose, choose life, but I won't force you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Marekani kuna asali na maziwa, lakini pia kuna uzima na mauti.
America, there's milk and honey, but also there's life and death.
Ni wewe wa kuchagua.
You must choose.
Kwenye mitandao kuna uzima na mauti, ni wewe ndio utachagua.
On the internet, there's life and death. You must choose.
Ni wewe ndio utachagua.
You must choose.
Ukiamka ukiona unashukuru, Baba ninakushukuru umenipa kuona siku ya leo, ujue mbele yako kuna uzima na mauti.
If you see and you give thanks, you say, God, thank you for waking me up today. Know that there's life and death.
Kila asubuhi ukiamka, mbele yako kuna jipresente uzima na mauti.
Every morning when you wake up, in front of you, there's life and death.
Wewe ndio utachagua cha wapi unataka kufuata.
You must choose. Which one do you want to follow?
Tusome Biblia sasa,
Let's read the Bible.
kitabu cha Esther
The book of Esther,
sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 4.
chapter 3, verse 2 and 4.
Maana sisi wa Kristo
For us Christians,
Andrea anakufa kumsalaba.
Andre died on the cross.
Ule Matio mnasikia Matie
And the one that you hear, Matthias, he was in Ethiopia.
alikuwa Ethiopia, yuko anahubiri ninavyohubiri, mtu akatoka na mpanga akamkata, na ndiyo ilimuua hiyo, hiyo ndiyo ilimuua.
And he was preaching how I'm preaching. And someone came with the sword and he cut him. And that's what killed him. That's what killed him.
Sasa hawa watu, Paulo alikatwa kichwa,
So these people, Paul was beheaded.
Yakobo akakatwa kichwa sababu ya mbingu.
James was beheaded because of heaven.
Samuel anakuwa anajiuliza hivi, kama wakina Paulo wanaweza msogelea Bwana Yesu, wanamuuliza juu yetu, aseme wale wako wanatafuta nini?
And sometimes I ask myself, if Paul, if they went close to Jesus and they asked him about us and said, what are they looking for?
Yesu anawaambia si wanatafuta mbingu.
Jesus said, they're looking for heaven.
Yesu wanaweza muuliza Yesu,
They would ask Jesus,
ulifanya discount?
did you give a discount?
Tunangoyaga Black Friday.
We wait for Black Friday.
Nadhani watu wanadhani Mungu ameweka Black Friday ya kuingia mbinguni, kwamba sisi tutaingia sababu Mungu amefanya discount.
I think people think that God put Black Friday to enter into heaven, that we will enter because God has made a discount.
Wenzetu wamekatwa vichwa, wenzetu wamechunwa ngozi, walikuwa na watoto kama wewe, walikuwa na mke kama mimi, walikuwa na watoto kama mimi, lakini waliona kilicho bora zaidi.
Others are beheaded. Others are skinned. And they had children like you. They had a wife like me. They had children like me. But they saw that the great benefit.
Wanasema, e Bwana, kama ni mapenzi yako mi kufa hivi, hauwezi, huwezi.
They said, oh Lord, if it is your will for me to die like this, you can't.
Daudi anasema sijamuona mtoto wa mwenye haki anaachwa, najua utajiokipe na familia inayobaki
David said, I never saw a righteous child left. I know that you will occupy with the family that's left.
kuliko nikane imani,
Instead of me rebuking my faith, I'm ready to die.
niko tayari kufa. Alafu sisi
And then us,
tunatiana moyo kama vile nyoka alivyomwambia Hawa, hamutakufa.
we encourage each other like a snake told Eve, you won't die.
Hakuna discount ya mbinguni.
There is no discount for heaven.
Kama unataka kubarikiwa sawa, lakini kama unataka mbingu ina gharama yake.
If you want to be blessed, okay. But if you want heaven, it has its own price.
Kuna gharama ya kulipa.
There's a price to pay.
Soma papa.
Let's read.
Tunasoma kitabu ni Esta 3:2-4, na maandiko yanasema: maafisa wote wa mfalme waliokaa langoni mwa mfalme walipiga magoti na kumpa Hamani heshima, kwa kuwa mfalme alikuwa ameamuru hili kuhusu Hamani. Lakini Mordekai hakumpigia magoti wala kumuheshimu. 3. Kisha maafisa wa mfalme waliokuwa langoni mwa mfalme walimuuliza Mordekai, kwa nini hutii agizo la mfalme? 4. Siku baada ya siku walizungumza naye, lakini hakukubali. Kwa hiyo walimweleza Hamani kuona kama tabia ya Mordekai itaweza kuvumiliwa, kwa maana alikuwa amewaambia kuwa yeye ni Myahudi. Amena.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Maandiko yanasema juu ya mtu mmoja anaitwa Mordekai.
The scriptures speak of a person named Mordecai.
Walikuwa walipelekwa mateka
They were taken capital,
katika nchi hii, mnasikia kuna vita huko.
the country that you hear that there's war, and they were taken there.
Walipelekwa huko. Yaliyotendeka sipendi kwenda kule mbali.
What happened, I don't want to go deep into it,
Lakini nataka nikwambie, ili uweze kulinda identity yako, ni pale wewe mwenyewe utakuwa umejijua valere yako.
but I want to tell you so you can keep your identity. It is where you yourself know your own value.
Maandiko yanasema juu ya mtu anaitwa Mordekai.
The scriptures say of a person named Mordecai.
Mordekai alikuwa kwenye lindo, alikuwa kwenye gate.
Mordecai was a guard or at the gate,
Na kuna mtu mmoja anaitwa Hamani.
and there was a person named Haman,
Na huyu Hamani akainuliwa cheo
and Haman was lifted or put in a higher position, and he went to eat with the king and along with the queen.
na akaenda kula na mfalme pamoja na malkia. Na baadaye Watu wote wakaanza kumwabudu.
And later, Everyone started to worship him.
Ukisikia hapo, kupiga magoti ya kujinyenyekeza ni tofauti kama vile mtu anakuja kuomba au kuomba msaada wa maombi akipiga magoti.
If you listen there, to kneel down and humble is
Haiko anakuja kukuabudu, anajinyenyekeza mbele za Mungu.
different if someone kneels down and says, pray for me, is different than someone worshiping God.
Lakini hii ya Hamani ilikuwa kama ni kuabudiwa.
But this of Haman, it was like to be worshipped.
Na Mordekai akajua ya kwamba Mungu wa Israeli anayemwabudu yeye, huyo Mungu anayo sheria aliyowaambia ya kwamba msijaribu kuabudu mwanadamu yoyote wala miungu yoyote.
And Mordecai knew that the God of Israel, the one that he worships, that God has a law that he told them that don't try to worship any human or any gods.
Na Mordekai alikaa hivyo, Hamani akaanza kutukuzwa.
And Mordecai stayed like that. Haman started to be worshipped.
Tumesomewa hapo, aseme walinzi, watu wote walikuwa langoni wakaanza kumwabudu.
We were read there that all the guards and all the people at the door started to kneel down.
Lakini kuna jambo ambalo aseme kila akipita wanaabudu, wanapiga macho, wanamuona Hamani
But there's something that, and every time he passed, they would kneel down and they would look. And they would look at Haman,
anabaki bwima, na wako na uniform moja, wako na kazi moja, wako na salere moja.
and he was still standing. And they had the same uniform. They had the same job. They had the same level.
Wewe haumwogopi hata mheshimiwa.
Are you not scared or respecting him?
Biblia inasema walijaribu kumshawishi, lakini kuna kitu kimoja, kuna kitu kimoja walipomsumbua Mordekai aliwaambia, na mimi ningelifanya kama nyinyi, lakini probleme niko nayo, mimi ni Myahudi.
The Bible says that they tried to give him advice, but one thing, but there's one thing that they bothered. Mordecai told them, and I would have done it like you, but the problem I have, I am a Jew.
Kwa nini wewe?
Why you?
Maana yake kuwa Myahudi ndo nini?
To be a Jew, what does that mean?
Aseme kuwa Myahudi ni afadhali nife njaa lakini nibaki kuwa Myahudi.
To be a Jew, but it's better for me to die of hunger and stay a Jew.
Ni afadhali nivale suruali yenye kutoboka
It's better for me to wear pants that are ripped, but to stay a Jew.
lakini nibaki Myahudi. Myahudi aseme siwezi jipendekeza.
A Jew, I can't just follow.
Amen.
Amen.
Mordekai
Mordecai,
alikuwa anavala uniform
he was wearing the uniform,
za kusimama kwenye lindo.
the one that stand at the guard.
Ni kama vile wewe leo
It's like you today,
Trump akualike,
Trump invites you.
Ile koti, zile koti uko nazo zile zote utaona kwamba hazifai,
The coats that you have, you will feel like none of them are fitting.
unaweza kwenda kutafuta ingine ya deni, kwa sababu kwenye unaalikwa.
Maybe you will go look for another one to borrow because where you are invited.
Kwa hiyo Hamani alipoalikwa na mfalme,
So Haman, when he was invited by the king,
wanasemaga alienda kutafuta ile ya chini ya valizi,
they said that he went to look for the one of value
kwa sababu yuko na invitation kubwa.
because he has a great invitation.
Kwa hiyo alikuwa amevaa vizuri, lakini Mordekai anavaa uniform za lindoni.
So he was dressed very well. But Mordecai wore the uniforms of a guard.
Kitu Mordekai alijua,
The thing that Mordecai knew,
thamani ya maisha yangu hailingani na nguo ninayoivaa, kazi ninayoitumika hailingani na thamani yangu.
the value of my life, it doesn't go with the clothes that I wear. The job that I do does not go with my value.
Oh, kuwa Myahudi inatosha.
To be a Jew is enough.
Maana yake inasema hivi, hata ningelikula maharage haina mafuta, lakini hii maharage jinsi ninavyokula hailingani na thamani ya maisha yangu.
Meaning it says, even if I would have ate the beans that don't have oil, but these beans, the way that I eat, it doesn't go with the value of my life.
Mordekai akasema, kazi ninayo, hata nitumikie $10 hailingani na heshima ya maisha yangu.
Mordecai said, the job that I have, even if I work for $10, it doesn't compare to the value of my life.
Sikiliza nikwambie, siku moja niliwaambia, ukienda Afrika na $100 ikiwa imekatika hivi, ikiwa imekatika hivi, unaipeleka kama uko na 300,
Let me tell you, one day I told you, if you go to Africa with $100, even if it's ripped, even if it's ripped, and you take it, and let's say you have 300,
ile 200 iko sawa, hii moja ni kipande, hii moja imekatika hivi, hii moja kama vile mfano wanasema exchange iko ku sijui 100,000,
the 200 is okay, and this one is ripped, and this one is ripped like this. And let's say for the exchange is at 100,000.
Ya Marundi, tukamatie Marundi.
And let's say for Burundi, they'll tell you this, this 200, because they're well,
Watakwambia hivi, hizi 200 kwa sababu ziko nzima, tutakupatia kuéchange, kutoya échange yenye iko 100,000.
we will give it to you to the true exchange of 100,000.
Lakini hii ya kukatika tutakupatia 70.
But the one that's ripped, but we'll give you 70.
Ukiwaambia kwa nini?
And you'll ask why.
Aseme si unaona imekatika, valeur yake imeshuka, valeur yake imeanguka.
And they'll say, don't you see it's ripped? The value of it went down. The value of it went down.
Lakini ukikuya hapa, ukiileta Marekani ni vipande viwili, unaenda nayo kubenki, hata uiunganishe na sijui na nini,
But if you come here, you bring it to America, and it's two different pieces, and you go with it to the bank. And even if you put it together with anything,
kwa sababu imetoka Marekani, kwao unaileta kwao, valeur ile, hata kama ni vipande viwili, valeur yake haishuki, kwa sababu unaileta kuinchi yao original.
because it came from America, you bring it to its home. The value of it, even if it's two pieces, the value doesn't go down. Because you bring it to its original country.
Kuna mapito unazoweza kuyapitia ukapoteza thamani mbele ya watu, lakini kama wewe ni original ya Kristo, hautapoteza thamani mbele ya Mungu.
There's things that you may go through, and you can lose value in front of people. But if you're the original of Christ, you will never lose value in front of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Mwenyewe anaweza kukuelewa ni mwenye kuwa na roho wa Mungu wa kweli ndani yake.
The one that can understand you is the one with the true spirit of God inside.
Hakuna mtu atakayeweza kukudharau kwa sababu ya vyenye unapitia.
There's no one that can look down on you because of what you're going through.
Vyenye tunapitia vinatupotezeaga thamani mbele za watu, vinatupotezeaga thamani.
What we're going through, they may lose us value in front of people. We may lose value.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Mbele ya watu unaweza ukapoteza thamani, lakini kama wewe ni Mkristo kweli kweli, ndiye maana kuna watu ambao
In front of people, you may lose value. But if you're a true Christian, that is why there's people
anaweza kuwa anapita mumambo,
that they may be going through something.
hajui kesho atakula nini,
They don't know tomorrow what they're going to eat.
hajui kesho itakuwaje ndani ya nyumba yako.
They don't know tomorrow what it will be inside of their home.
Iko anamuomba Mungu mahitaji haya, Mungu anamfunulia mengine,
They're praying to God for these needs, and God is opening other things.
Mungu anamuonesha.
God is showing them.
Iko anaomba, anahubiri kumikutano, iko anaombea wagonjwa.
They're preaching at conferences, praying for the sick.
Unajiuliza mambo kama mengi, we peke mwenyewe, hata we mwenyewe unaidharau maisha yako, lakini pamoja na yote Mungu unaona iko anakuonesha vitu vya ajabu.
And you ask yourself many things. And you yourself, even you yourself, you look down on your life. But with everything, you see God is showing you great things.
Ni kwa sababu mapito yako yanaweza kukupunguzia valeur katika ulimwengu, lakini kama wewe ni original ya Kristo hautapoteza thamani.
It's because what you're going through, you may lose value in the world. But if you're an original of Christ, you'll never lose value.
Hamani
Amen.
akazania anavyomuona Mordekai ndivyo alivyo, lakini kilichomsaidia Mordekai ni sababu yeye mwenyewe alijua niko nani.
He thought when he sees Mordecai as he is, but what helped Mordecai is because he himself knew who he was, and he told them everything that I go through,
Akawaambia, yote ninayoyapitia, hata kama mlinzi kwenye geti,
even a guard at the gate,
hata anaogama mvua,
even if he's wet with rain,
kukikuya gari analazimika kutoka kwenda kuifungulia.
if there comes a car, he must go outside and open.
Wabosi wako ndani wanaugama, lakini mlinzi mvua yake,
The bosses are inside, and they go. But the guard, the rain, with the dust, with the sun, and they're dirty.
vumbi yake, jua yake, anachakaa. Lakini pamoja na yote Mordekai akasema, hata ninapita haya, mimi ni Myahudi tu, siwezi kushujudu, siwezi kushujudu.
But with everything, Mordecai said, even if I go through that, I'm still a Jew. I can't worship. I can't honor.
Na haya mambo haya yalimcost,
And these things, they cost.
ilimcost.
It cost.
Wakamwambia, unamjua huyu ni nani we?
And they told him, do you know who this is?
Hujui ameinuliwa na mfalme?
You know that he's been exalted by the king.
Hujui amri hii ilitoka kwa mfalme?
You know that this law came from the king.
Unataka kumchezea?
You want to play with him.
Huyu sio wa jana, hata anaweza akakupoteza.
This is not of yesterday. He may have you lost.
Mordekai akasema, ni heri nizaliwe kuwa Myahudi na nife nikuwe Myahudi.
And Mordecai said, it's better to be born a Jew and die of a Jew.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hamani akatoka
Haman left
akaenda nyumbani.
and he went home.
Alipokwenda nyumbani Akakusanya marafiki yake, akakusanya mke wake, akawaambia, ona kilichotokea, nimeinuliwa, watu wote wananishujudia, kila sehemu nikipita watu wanapiga vigeregere, lakini
And when he went home, He gathered his friends and he gathered his wife and he told them, look what happened. I have been exalted. Everybody honored me. Everywhere that I go, people are making sounds. But
kuna mtu mmoja nikimuona hata ile furaha, hata nimeshujudiwa na watu 1000,
there's one person, when I see them, even that joy, even if I've been honored by 1,000 people, but when I see this one,
lakini nikimuona huyo furaha yangu inaondoka.
my joy is gone.
Kwa nini?
Why?
Aseme yeye amepinga kunishujudia.
Because he has rejected to honor me.
Kwa kitu gani?
For what?
Aseme yeye ni Myahudi.
Because he's a Jew.
Aseme Wayahudi hawafanyagi hivyo.
He said that Jews don't do this.
Aseme wako na Mungu wao.
He said that they have their own God.
Ana cheo gani huko?
And what position do they have?
Mulikula naye kumeza?
Did you eat with him at the table?
Aseme hapana, kanaikalaka kugeti.
He said, no, he just sits at the gate.
Bibi yake na warafiki yake wakamwambia, hiyo ni kazi ndogo, kwa sababu kuko programu ingine ya wewe na mfalme.
And his wife and his friend said, oh, that's a small deed. Because there's another program with you and the king.
Muombe mfalme aseme kabla ya ile ya pili
Ask the king that before the second,
umtungike Mordekai.
that they should kill Mordecai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na wakati mipango inaenda hivyo, tulishakahubiri mara mingi na walishavihubiri,
And we've preached this many times, and you've also preached it.
lakini chenye nataka kusema ni riske ambayo Mordekai aliyoikamata.
But what I want to say, that it's a risk that Mordecai took.
Alisimama.
He stood.
Leo tuko na Wakristo tumejawa masababu, hata Mungu anaona, hata Mungu anajua, pale singeweza, ningejitoa aye, unaona na mimi ningefanya haya.
Today we have Christians. We have many reasons. Even God sees. Even God knows. There I couldn't. How would I have taken myself out? You see, what should I have done?
Ndugu yangu, shetani ameingiza teknolojia, kila kitu kinakuwa.
My beloved, the devil, he has put technology. Everything is there.
Leo inakuwa madrone, kunakuwa vitu vya ajabu, tunakuwa na AI, na sasa anataka kututengenezea na Wakristo wa AI.
Today is drones. There's many things. We have AI. And there's also going to be Christians of AI.
Mordekai akasema, mimi
Mordecai, he said, me,
niko utumwani,
I've been sent.
niko utumwani,
I've been enslaved.
lakini Mungu wangu sio mtumwa.
But my God is not a slave.
Ndugu yangu, thamani yako siyo vazi unalovaa.
My beloved, your value is not what you wear.
Thamani yako siyo nyumba ulio nayo.
Your value is not the house that you have.
Wewe una thamani kuliko hiyo nyumba.
You have more value than the house.
Una thamani kuliko kuwa Marekani.
You have more value than being in America.
Anayekupa thamani ni aliye ndani yako.
The one that gives you value is the one that's inside of you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Lala njaa, tunza uhusiano na Kristo.
Even if you sleep hungry, and if you don't eat today, tomorrow you will eat.
Kama hukukula leo, kesho utakula. Ni afadhali kulala njaa na Kristo kuliko ushibe na unamsaliti.
It's better to sleep hungry with Christ than to be full and to rebuke him.
Haleluya. Mordekai, madaraka yote ameshapewa Amani.
Mordecai, for everything that's been given to Haman, Mordecai stood
Mordekai akasimama akasema, mimi ni Myahudi, mimi ni Myahudi.
and he said, I'm a Jew. I'm a Jew.
Je, ulishaga jipresente mbele ya circonstance fulani?
Have you ever presented yourself in front of certain circumstances?
Eske kuwa tu Mkristo ilishaka kuziwia kufanya kitu?
Is it just to be a Christian? Has it stopped you from doing something?
Kusema ningelikifanya hiki, lakini mimi ni Mkristo.
To say, I would have done this, but I'm a Christian.
Je, ulishaga?
Have you ever?
Ulishaga?
Have you ever?
Kuna siku ambayo ulitaka kureagir ukasema ya kwamba sababu niko Mkristo.
There's a day that you wanted to be, and you said that because I'm a Christian.
Je, ulishaga kuwa tayari kwamba uko tayari kufukuzwa kazi kwa kuliko kukana imani?
Have you ever been prepared that you're ready to be fired instead to rebuke your faith?
Kama manager anaweza kukuambia vitu vya kukuua uhusiano wako na Mungu.
Like a manager, they may tell you of things that can kill communication with God.
Uko tayari kuipoteza kazi bila promese ya Mungu?
Are you ready to lose your job without the promise of God?
Juu wengine wanauliza, baba ananiambia nifanye hivi,
Because others may say, oh, my father told me to do this.
sasa nikikataa akinifukuza utanifanyia nini?
If I say no, what are you going to do for me?
Ni kama wengine wanataka kucheza likilimba na Mungu.
It's like others want to play a game with God.
Mordecai, he said, if it's death, I'm ready to die.
alisema kama ni kifo, niko tayari kufa. Na hakuna mtu anaweza fanya hivyo pasipokuwa aliye na assurance ya kwamba kwenye ninaelekea ni kuzuri kuliko hapa.
And there's no one that can do this if there isn't. They have assurance that where I am headed is better than here.
Watu wa Mungu,
Children of God,
siku moja nilikuwa naenda, nilitoka New York mpaka Dubai.
one day I left from New York to Dubai.
Ilikuwa Emirates nadhani ile ndege.
I think it was the Emirates plane.
Wale watu kila sekunde, wale watesi wanakuja kukuuliza,
Those people every second, the flight attendants, they come.
"Hey, unataka hivi?"
Hey, do you want this?
Yani tulitoka huko, nilikuwa na baba mwa Nigeria.
For we left there, I had a Nigerian.
Ule mtu iko na kipaji cha kula kabisa.
That person has a talent of eating.
Kila dakika alikuwa analeta, leta, lakini service yote wanatupa, na gisi wanakukamata vizuri, na gisi ndege iko kwenye iko nzuri, lakini but ni nini?
Every second it was bring it. But the whole service that they give us and how they take you well and how the plane is well. But what is the,
Eske tunafurahia kuwa hewani juu tunakula vizuri?
are we happy to be in the air because we eat well?
But yetu ni tufike kwenye tunaenda.
No, the mission is to get to where we're going to.
Hata Mungu angenipa nini?
Even if God gave me what?
Mungu angenipa nini?
If God gave me what?
But nifike.
But the mission is for me to reach.
Mungu nipe nyumba, lakini nisikose mbingu.
God give me a house, but not to miss heaven.
Mungu nipe kazi nzuri, lakini nisikose mbingu.
God give me a good job, but not to miss heaven.
Mungu nipe watoto, lakini nisikose mbingu.
God give me children, but not to miss heaven.
Mungu nipatie, lakini nisikose mbingu.
God give me, but not to miss heaven.
Kuna faida gani nibakie hewani?
What value is there to be in the air?
Hata kama walikuwa wanatuservire vizuri, but ni kufika kwenye tunaenda.
Even if they're servicing us well, but the mission is to get to where we're headed.
Kilichonifanya niingie ndani ya ile ndege zaidi, sikufata ile service, nilifata najua kwenye niko naenda.
What's making me enter that plane, more than following that service, I was following knowing where I'm going.
Hivi vingine kama hatuna but ya mbingu, ndugu yangu,
These other things, if we don't have the mission of heaven, my beloved,
Iran imefunga mfereji wa gas
Iran closed the oil, the whole world,
dunia nzima, crise économique imeingia na hawamjui Kristo.
and they don't know Christ.
Kwa hiyo kama hatuna but, kama hatutafuti mbingu, hata Mungu angetupa nini?
So if we don't have the mission, if we're not looking for heaven, even if God gave us what, and they have it, and the Freemasons have it,
Na wamizilima wako nao, na wa Freemason wako nayo, tena wanaweza kuwa na vya kutuzidi.
and they may have more than us.
Chenye nataka Mungu akubariki, akutajirishe, lakini Yesu Bwana awe pamoja na wewe.
What I want is for God to bless you and make you rich, but also for God to be with you.
Usipoteze but, usipoteze lengo la kuwa Mkristo.
Don't lose your mission. Don't lose the value of being a Christian.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hamani akafanya mipango,
Haman made a plan,
lakini kitu kinachonibariki ni kwa sababu kuko neno Mungu anasema kwenye kitabu cha Samuel.
but what blesses me is because there's a word that God says in the book of Samuel.
Mungu anamwambia Samueli, aseme Samuel, mtu akiniheshimu.
God told Samuel, he says, Samuel, if someone respects me,
Papa Valerie soma
Papa Valerie, read
Esta sura ya 6 mstari wa 13, na mwingine atasoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 47.
Esther chapter 6, verse 13. And someone else will read John chapter 1, verse 47.
Soma papa. Esta 6:13.
Esther 6:13.
Unasema Esta 6:13.
13. Yohana 1, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 47.
John chapter 1, verse 47.
Esta 6:13 tunasoma.
Ndiyo ba mama.
Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na marafiki zake wote kila neno lililompata.
Aha. Kila neno lililompata.
Everything that happened.
Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, Ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake.
Ehe. Aha. Nde.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ndiye maana katika safari ya wokovu unahitaji marafiki.
And that's why in the journey of salvation, you need friends.
Marafiki ambao
The friends that
hawakuogopi lakini wanakuheshimu.
they're not scared of you, but they respect you.
Wenyewe watakwambia kweli.
The ones that will tell you the truth.
Hawa wenyewe wanamwambia haya maneno.
The ones that are telling him these words
Ndio wale alienda kuuliza kuambia safari ya kwanza.
are the ones that he told them on the first journey.
Wakasema kwenda maliza huu akale.
And they said, go and finish him and kill him.
Sasa Ama ni anarudia akakuta karata imebadilika.
And then Haman went back and he saw that the things changed.
Ama ni ndio alienda naanguka mbele ya Mordekai.
Haman is the one that went and knelt in front of Mordecai.
Akarudi.
And he went back.
Akarudi kuwahadisia.
And he went back
Mama alitusomea aseme akarudi kuwahadisia ile ile kundi.
and to tell them, and she read, and went to tell the same group.
Akarudi kuwahadisia.
And he went to tell them.
Aseme Bwana, unajua kile kilinitokea kule ni mambo mazito.
He said, do you know what happened there? It's very heavy things.
Nilienda naanguka.
And I went and I fell.
Naenda namshujudia Mordekai.
And I went and I honored Mordecai.
Inakuwaje?
How did it happen?
Aseme mfalme ndio aliniamurisha.
He said that the king is the one that made the law.
Sikiliza.
Listen.
Wakashituka.
And they were shocked.
Wakamwambia,
And they said,
tulikuwa tulisahau kukuuliza wakati ulituambia safari ya kwanza.
and he said, we forgot to ask you the first time.
Kama huyu Mordekai
If this Mordecai
ni uzao wa Kiyahudi,
is the birth of a Jew,
hawakumwambia sisi tuta, na wao walimuunga mkono.
and they didn't say they also put their hands on it.
Hawamwambia aseme tuta.
They didn't say we will.
Walimwambia uta.
They said you.
Na bibi yake akamwambia uta.
And his wife said you.
Ukitaka kutembea ndani ya wokovu wa kweli,
If you want to walk in true salvation,
hapana watu wanakupatia masifa.
not people to give you praise.
Acha watu wenyewe watakuambilisha kweli.
Let the people that will tell you the truth.
Kwenye kuko red wakwambia hii ni red.
Where it's red, they tell you it's red.
Kwenye kuko blue wakwambie ni blue.
Where it's blue, they tell you it's blue.
Lakini wenye kukupakala mafuta,
But the ones that anoint you,
basi ile. Mbona na wengine wanavifanyaga?
oh, they'll say this. Even others do.
Soma ile Yohana
Read John
Kitabu ni Yohana
sura ya kwanza 47.
chapter 1, verse 47.
sura ya kwanza na 47, na maandiko yanasema, Yesu alipomwona Nathanieli
Yesu alipomwona Nathanaeli
When Jesus saw Nathanael
anakaribia,
anakaribia,
coming,
akanena
akanena,
and he said,
habari zake, akasema,
akanena habari zake. Sikiliza kwanza, Yesu akanena habari zake.
and Jesus spoke of him.
Kwa lugha nyingine, Yesu akasema maisha ya Nathanaeli.
In other words, Jesus said the life of Nathanael.
Baada ya Yesu kusema maisha ya Nathanaeli, anasema nini?
And after looking at the life of him,
akasema, tazama huyu ni
Akasema, tazama huyu
look at this person.
Mwisraeli kweli kweli, hana ila ndani yake.
Ehe,
Amen.
ana hila ndani yake.
There is no false in him.
Kwa Kiingereza ile hila ni nini?
In English, what is that word? Deceit.
Kwa Kifaransa inasema hamuna fraude ndani yake.
In French, it says, there is no fraud inside of him.
Yesu akasema habari za Nathanaeli.
Jesus said, the stories of Nathanael, my beloved, many times we are lied to and we are hugged with other people's things.
Ndugu yangu, mara nyingi tunadanganywa na tunapumbazishwa na témoignage tu za watu. Wakati mwingine watu wanakuflatter, watu wanaweza kuniflatter, yawezekana kwa sababu ya benefit yake, yawezekana juu ya mkate nilio nao, lakini mkate ukianguka ndipo utasikia wakimkuta barabarani, ndio mwenzako anaumia vile na ulikuwa naye.
When other people are flattering you, they may flatter you, and maybe it's for their own benefit. Maybe it's for the bread that I have. But when the bread falls, that's when you will hear. They'll find him on the road. Oh, that's the one that's hurt and you were with him.
Ase basi anaambiliwaga ule, ule anaambiliwaga.
He said, oh, is he the one to be told? Oh, is he the one to be told?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na ili Hamani amconvaincre mfalme,
And for Haman to convince the king,
hakwenda kumwambia mfalme aseme Mordekai anakataa kunishujudia.
he didn't go to tell the king that Mordecai isn't honoring me.
Aliona haitakuwa na nguvu, akatengeneza kesi.
He said that it won't have a value. And he made a case.
Tuko ulimwengu wa kutengeneza makesi.
We're in a world of making cases.
Kesi ziko ku ma YouTube, kesi ziko ku Facebook, kesi ziko ku TikTok, kesi, kesi, kesi.
The cases on YouTube, cases on Facebook, cases on TikTok. Case, case, case.
Maana yake siku hizi kila mtu anatafuta yeye ndio aonekane kwamba yuko na haki.
Meaning that these days, everyone is looking for them to be seen as righteous.
Mpaka imefika hatua unaongea na mama Elena unayemwamini, kumbe yeye yuko anakurekodi.
That it comes even to a place that you're talking to Mama Elaine who you believe in, and they're recording you.
Chenye anatafuta ni nini?
And what are they looking for?
Anatafuta preuve.
They're looking for, there's someone
Kuna mtu mmoja wa kutoka Afrika, msichana mmoja iko hapa, wanasema yeye iko na wa followers wengi.
that came from Africa, a young lady that's here. They said that she has many followers.
Sasa kazi yake ananunuaga makesi.
So her job, she buys cases.
Kesi zake,
Her cases,
nitoe mfano wa nani mwenye hata niangalia mbaya. Kesi zake ni kama mimi na mama Leila tumegombana.
Her cases, it's like me and Mama Leila got into a quarrel.
Sasa wewe umeturekodi,
And then you record it
unamtumia, anakununulia.
and you send it. And she buys for you.
Sasa yeye akiiposti itaangaliliwa na watu wengi kuliko wewe ukiiposti juu hauna wa followers.
And when she posts, it's going to be viewed by more people because you don't have followers.
Nadhani mnaelewa na mnamjua wamoja.
I think you understand and some of you know.
Kwa hiyo yeye anatafuta makesi, na ndivyo hata leo watu wanaweza kutengeneza kesi.
So she's looking for cases. And even today, people may make a case.
Hamani akatengeneza kesi mpaka mfalme akavua pete yake.
Haman made a case. Even the king took off his ring.
Sikilizeni niwaambie, acha kesi itengenezwe, lakini Yesu akasema, aseme tazameni Muebrania kweli kweli, ndani yake hamuna hila.
Listen, let me tell you. Let the case be made. But Jesus said, he said, look, a true, and with him there is no deceit.
Kuna dossier unaweza tengenezewa, hauwezi weza kuijivua.
There's a case that can be made that you cannot make.
Inaweza kuonesha dalili kama kweli wewe ndio ulifanya, lakini acha témoignage ya kwanza iwe Kristo.
It may show that truly you're the one that did it. But let the first testimony be Christ.
Hata hii kanisa nzima inishuhudie kwamba mimi niko mwema.
Even this whole church, they can testify that I am good.
Kama Yesu hajashuhudia wema wangu, ni kazi bure.
If Jesus hasn't testified my good, it is nothing.
Tafuta témoignage ya kwanza.
Look for the first testimony.
Akatengeneza kesi ya kumconvaincre mfalme.
And he made a case to convince the king, my beloved David, he walked with Saul and he did everything.
Ndugu yangu Daudi anatembea na Sauli, anafanya vyote. Siku moja Sauli anainua mkuki, anamtupia Daudi, unapita pembeni.
One day Saul, he lifted an arrow and he threw it at David and he went by him.
Biblia inasema Daudi akaanza kutembea, sijui Biblia inatafsiri kwamba akaanza kutembea sijui kwa hekima.
The Bible says, and it says David started to walk with wisdom.
Ukienda mbele, tukio lingine, mwisho Daudi akaanza kujitenga na kimbia.
And if you go forward, another thing, in the end, David started to separate and to run.
Sauli kwa kwenda anaambia watu,
And for Saul to go and tell people,
anawaambia ule mwana wa Yese.
he said that the child of Jesse and everyone that was close to David,
Kila mtu aliyekuwa pembeni ya Daudi, Sauli alimuona adui, anamwambia wewe unaunga urafiki na adui yangu.
Saul saw them as an enemy. And he said, you're a friend of my enemy.
Lakini Daudi hajui kama yeye ni adui wa Sauli, ila kwa kumtengenezea kesi.
But David didn't know he was the enemy of Saul. But to build a case,
Ila wakati alipokuwa anawaambia, hakuwaambia sasa nilimtupia mkuki, hakusema.
for it was a time when he was telling them, he said, I didn't throw an arrow at him. He didn't say that.
Ndivyo ulimwengu ulivyo, watazungumza ya kwako, yeye hatasema ya kwake.
That's how the world is. They will speak of yours, but he won't say theirs.
Lakini chenye unataka, kama unataka kubaki wima,
But what you want, if you want to stay standing,
Kristo ashuhudie maisha yako.
for Christ to testify about your life.
Neno la Mungu linasema
The word of God says,
jinsi Mordekai alisema mimi ni Myahudi,
how Mordecai said, I am a Jew, and truly
na kweli Hamani alimkuta Mordekai ni Myahudi,
Haman found Mordecai was a Jew because
kwa sababu Mungu ni Mungu wa wainosa.
God is the God of the innocent.
Lakini kunahitaji gharama kubaki wima, kubaki wima, simama wima.
But there needs to be a cost for you to stay standing, for you to stay standing, stay standing.
Kuna kitu ambacho Papa Juma alituambia jana, ambacho alituambia unaweza kuishi maisha yenyewe yanaweza kukufuata kwa maumivu, na hiki kitu Abigaili alimsaidia Daudi.
There's something that Papa Juma told us yesterday, that he told us. You can live a life that can follow you through pain. And this thing, Abigail helped David.
Ukitaka kusimama, ukitaka kubaki bwima, ukitaka kusimama katika haki ya wokovu, jilinde sana, usifanye maamuzi wakati unakasirika.
If you want to stand, if you want to stay standing, if you want to stay in the righteousness of salvation, keep yourself. Not to make decisions when you're angry.
Unaweza kufanya kitu utajutia maisha yako yote.
You may make something that you can regret your whole life.
Daudi
David,
alikasirika
he was angry.
na akasema nyumba ya Nabali hakutabaki hata umoja.
And he said, the house, there won't be one person left.
Akachukua mpanga akasema ninaenda kufyeka.
And he took a sword and he said, I'm going to destroy.
Abigail akakutana naye.
And Abigail met with him.
Alipokutana naye, na Abigail alikuwa ni mke wa nani?
When he met with him, and Abigail was the wife of,
Kuna kitu ambacho utaenda kusoma.
there's something that you're going to read.
Abigail alimwambia, asesikia bwana wangu,
Abigail told him, he said, please, my Lord,
usifanye hili jambo lenye litakufuata wakati Bwana amesha kutimizia yote aliyo ya kuahidi.
don't do this, that when it comes to a time that will follow you when the Lord has given you everything he promised.
Daudi hapa Daudi alikuwa ya kuwa mfalme.
David wasn't a king yet.
Akamwambia, sikiliza, usifanye.
And he told him, listen,
Abigail alimheshimu Daudi, lakini hakumuogopa kumwambia kitu kitamuokoa.
Abigail, she respected David, but she didn't fear him not to tell him what will save him.
Akamwambia, angalia,
And she told him, look,
usifanye hili jambo alafu likakufuata wakati Bwana atakuwa alisha kukutimizia yenye alikuahidiaga.
don't do this thing, and then it will follow you when God has given you everything he promised.
Kwa sababu Mungu ni mlipiza wa kisasi.
Because God is the one that of vengeance.
Hata kama umeokoka, unanena kwa lugha, unatabiri, unatoa mapepo na unafanya nini,
Even if you are saved, speak in tongues, and you rebuke evil spirits, if you hurt someone without a cause, you will be forgotten.
unaumiza mtu bila kuwa na sababu, utakuwa ulishasahau. Unaweza kuwa kwenye una starehe, Mungu anakuja kulipiza kisasi.
You can be where you were sitting, and God comes in his vengeance.
Kama unataka kusimama ndani ya wokovu, usiumize maisha ya mtu, usiumize maisha ya mtu kwa bure, usimtungie mtu kesi, usiwaze mabaya juu ya mtu mwingine, usisikie wivu juu ya mafanikio ya mwingine, vinaweza vikakuangusha.
If you want to stand in salvation, don't hurt the life of someone for nothing. Don't put a case on someone. Don't think bad about someone. Don't be jealous of someone else's accomplishments. It can bring you down.
Na wakati huyo Mungu hatakuachilia.
And that time, God won't leave you.
Akamwambia usifanye hivi,
And he said, don't do this.
aseme usiguse na damu,
And don't touch with blood.
usiwe kama unajilipizia kisasi.
And don't be like you're getting your own revenge.
Ukisoma pale, ukishuka chini, Daudi ilikuwa juu ya hasira.
And if you read there, and if you go down, David was with anger.
Alipotulia hasira, akamshukuru Abigaili kwamba nilikuwa nimeenda kuna.
And when his anger calmed, he thanked Abigail.
Hivi ndivyo Roho Mtakatifu anafanya kwetu.
And he said, ooh, I was really going somewhere. And this is what the Holy Spirit does.
Na walipoachana na Abigaili, Daudi akaenda.
And when they left with Abigail, David went.
Nabali aliishi siku 10.
And Nabal lived 10 days.
Mungu akamuua.
And God killed him.
Sasa angalia, Daudi alikuwa anasema naenda kuua nyumba nzima.
So look, David said he was going to kill the whole house.
Mungu anaenda kulipiza kisasi, anaua mtu mmoja.
God went to get the vengeance, and he killed one person.
Kwa hiyo wale wengine Daudi alitaka kuua
So those others that David was going to kill,
walikuwa wa muda wetu unaisha,
our time is going.
lakini nataka nikwambie kwa hizi dakika.
But I want to tell you with these few minutes,
Nilikuwa na kitabu cha Daniel, utaandika Daniel 3:11, 12, wale wa vijana gisi walibaki wima.
I had the book of Daniel chapter 3, 11 to 12, these young men who stayed standing.
Walibaki wima pamoja na circumstances zote, walibaki wima.
They stayed standing along with the circumstances. They stayed standing.
Message ya leo, baki wima, simama, Bwana atakuwa na wewe, Bwana atakusimamia.
The message of today, stay standing, stay standing. God will be with you. God will stand with you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Maana yenye unayapitia haujui ni mimba inataka kuzaa nini.
So, whatever you're going through, you don't know what the pregnancy is going to birth.
Yesu alisema mwanamke anapotaka kuzaa aseme machungu inafanya nini?
Jesus said, a woman, when she wants to give birth, that the sorrows,
Aseme lakini akishazaa.
but after they give birth,
Eh? Wamama, Mungu anakuwa nafikiri dhambi Mungu anaisameheaga bure kweli.
I think it's a sin that God forgives for nothing.
Maana wakati machungu inampiga, unasikia kiko anasema, nikiona tunamtia chini.
For when the sorrows of the pain is hitting, you'll hear them say, oh, put it down.
Huyu njoo wa mwisho kabisa. Mungu anisamee kabisa.
Oh, this is the last one. Oh, may God forgive me.
Kukipita miezi kadhaa,
And then after a few months,
Ameshaanza kutembea wandugu, Mungu angenikumbuka.
oh, they're already walking. May God remember me.
Chenye kilikuwa kinafanya ni maumivu.
What was doing that was pain.
Hauwezi kujua.
You won't know.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10.
Revelation chapter 10, when John is there at the Patmos, and Jesus tells him, and he tells John,
Yohana yuko kwenye kisanga cha Patmos. Yesu anamwambia, anamwambia Yohana, ambia kanisa la Smira.
tell the church of Smyrna, Smyrna
Smira kinaitwa kipindi cha mateso.
is called a time of punishment,
Kipindi cha mateso.
a time of persecution.
Wanateolojia wanakiita kipindi cha giza.
Theologians say it's a dark time.
Sasa Bwana anamwambia Yohana, aseme ambia hivi, aseme sikia, huyo ibilisi atawatia gerezani siku 10.
So God tells John, he tells him this. Listen, the one, he will put you in prison for 10 days.
Sasa siku 10 haiko hii siku 1 2 3 4 10.
For 10 days. It's not like 1, 2, 3, 4, 10.
Ilikuwa ni tawala 10.
It was like 10
Tawala 10 zenye zitafatana. Ufalme 10 zitakazokuja kutesa, kulitesa kanisa.
kingdoms that will follow, that will come to punish or to persecute the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Zilikuwa ni falme zitakuja zitakuwa tawala zenye zitakuja kulitesa kanisa.
It was 10 kingdoms that will come and persecute the church.
Akasema sikiliza, waambie ya kwamba mtafungwa muda wa siku 10, lakini uwe mwaminifu mpaka kufa.
And he said, listen and tell them that you will be in prison for 10 years, but be faithful until death.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ndipo hapa wakati Yohana,
And that's why here, when John,
acha niseme hili neno,
let me say this,
Mordekai safari yake iliisha,
Mordecai, his journey ended.
mfalme
The king
anamnyang'anya pete alikuwa alimuvika Hamani,
took the ring that he put on Haman
anaimuvika Mordekai.
and he put it on Mordecai.
Ya pili, Mordekai akakuwa chegera, Warundi wanasema chegera, deuxième vice president,
And the second, Mordecai, he was the vice
ndio alikuwa wapi kutoka getini.
from the gate.
Kaburi ilishachimbwa, inafunikwa,
The grave has already been dug and it's covered.
lakini kuna jambo moja linasema, aseme kwa sababu huyo Mordekai alikuwa analitetea taifa lake.
But there's one thing it says, that because Mordecai, he was defending his nation,
Mungu hawezi. Nataka kila siku ninasema hivi, unapoenda mulilia Mungu, usimulilie Mungu juu ya watoto wako.
and I want to tell you every day, when you go and cry to God, don't cry for your children.
Muoneshe Mungu intérêt yake juu ya ufalme wa mbingu.
Show him his interest about the kingdom of God.
Usimwambie Mungu oh, watoto wa isi abayakomala.
Don't tell God, oh, the children haven't been grown.
Hivyo sio vya Mungu.
That's not of God.
Aseme sababu ya taifa la Mungu, Mungu akamulinda Mordekai, akawa wa pili.
He said, because of the nation of God, he kept Mordecai, and he was the second.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God. John
Yohana sura ya kwanza mstari wa 9.
chapter 1, verse 9.
Yohana ile Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9
Revelation chapter 1, verse 9.
inasema nini papa?
What does it say?
Ndiyo. Sura ya pili mstari wa 9.
Chapter 2, verse 9.
Okay, maandiko yanasema, naijua ziki yako na umaskini wako, lakini wewe ni tajiri, na yajua masingizio ya wale wasemao kuwa ni Wayahudi, lakini sio, bali wao ni sinagogi la Shetani.
Aha.
Amen.
Pastor alitusomea hiyo, alitufundisha. Soma sasa Yohana ile Ufunuo 1:9.
The pastor read this and he taught us. And now read Revelation 1:9.
Ufunuo 1:9, neno linasema, mimi Yohana ndugu
Mimi Yohana
I, John,
yenu
ndugu yenu
your brother,
ninayeshiriki pamoja nanyi mateso katika Yesu na katika ufalme wa uvumilivu katika Zaburi.
ndiyo ndiyo
Nilikuwa katika kisiwa cha Patmos Kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
ndiyo Ndiyo. Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
10.
Hapana. Yohana,
John,
huyu Yohana niko nawaambia.
the John that I'm telling you, where he's speaking these words,
Hapa kwenye anasemea haya maneno, kisanga cha Patmos ilikuwa ni Ugiriki ya leo.
the ideology of Patmos was the island of Patmos.
Hapa walikuwa wanawabeba watu wenyewe wameasi serikali.
They were taking him, the people that are against the government.
Wameasi serikali.
They were against the government.
Na haiko Yohana ndo alikuwa wa kwanza.
And it's not John that was the first.
Walikuwa wameshabeba wengine.
They have already taken others.
Na wengine walikuwa wameshakufa.
And others were already dead.
Na sababu ya Yohana kumbeba hapa, wanateolojia wanasema Yohana alitiwa kwanza kwenye mafuta, kwenye ngunguru ya mafuta,
And the reason for John to be taken here, the theologist said, John that he was first put in oil,
wakamchemsha kama samaki kwa sababu ya kifo, lakini hakukufa.
and they boiled it like fish because of death. But he didn't die.
Juu ya nini Yohana hakukufa?
And why didn't John die?
Juu ya nini hakukufa?
Why didn't he die?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Juu ya nini hakukufa?
Why didn't he die?
Japokuwa wanamtia ndani ya chungu.
Even though they're putting him in a pot,
Wakina Petro wamesha, Yohana ndo mtume wa Yesu wa mwisho mwenye alikufa mu wengine wote.
and John is the last disciple to die of all of them.
Hapa alikuwa na miaka 90.
And here he was 90 years old.
Yohana alikuja kufa na miaka 100.
And John died at 100 years old.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Wakamtia ndani ya mafuta.
And they put him in the oil.
Wakamtia ndani ya mafuta.
And they put him in the oil.
Muujiza wa ajabu.
And a great miracle.
Hakukufa.
He didn't die.
Wakasema twende tumuue kwa kiu, tumuue kwa njaa, kwenye watu hawatamuona.
And they said, let's go kill him. Let's go kill him with hunger, where people won't see him.
Wakampeleka.
And they took him.
Papa Valerie anasema, aseme rudia pale.
Papa Valerie says, read there again.
Aseme mimi ndugu yenu nilikuwa katika kisanga cha Patmos juu ya maadui wangu.
And he said, me, my brother, that I was in Patmos
Ni vile.
Ndio anasema mimi Yohana ndugu yenu ninayeshiriki pamoja nanyi mateso katika Yesu na katika ufalme wa uvumilivu katika Zaburi.
Hey. Ndio.
Nilikuwa katika kisima cha Patmos kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda
Kwa ajili ya neno la Mungu na
because of the word of God
wa Yesu.
ushuhuda wa Yesu Kristo.
and the testimony of Jesus Christ.
Huyu Yohana ndiye ule walikuwa wanasema mwanafunzi ule Yesu aliyempenda,
So this John is the one that they were saying, the one that the disciples, they loved.
lakini aliyependwa yuko anapita mwahaya.
But the one that was loved was going through these.
Utapitaje mwahaya na wewe umeokoka?
How are you going to go through these things and you're saved?
Ndivyo ulimwengu unasemaga.
That's what the world says.
Lakini huyu ndiye ule Yesu alikuwa kama iko anaongea na watu, Yohana anatia kifua kwenye kichwa kukifua cha Yesu.
But this person, and this is the one that when Jesus was speaking to people, he put his head on the chest, and Peter was there,
Wa Petro wako kule wanamwambia wewe mwenye uko karibu yake tuambie hivyo bwana, anasema si hatuelewi vizuri.
and he said, you the one that are there, you tell us, for we don't understand.
Lakini ona yenye anapitia
But look what he's going through.
sasa.
So, what blesses me here is that the ones that took him, they took him for persecution so that he may die, so that he may be punished.
Chenye kinanibariki hapa ni kwamba waliombeba walimbeba juu ya mateso, walimbeba juu afe, walimbeba juu aangamie. Lakini Yohana anaona vision ingine, anasema nililetwa hapa kwa ajili ya neno la Mungu na ufunuo wake.
But John saw another vision. He said that I was brought here because of the word of God and this revelation.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Kumbe Yohana, hata mwa hiki kisanga Yohana alitokaka.
So John, even in this, when John left,
Yohana hakukufa kwa hii.
John didn't die because of this.
Yohana alikuja kufa sasa na uzee.
John died because of old age.
Kwa nini Yohana hakukufa?
Why didn't John die?
Kwa nini Yohana hakukufa?
Why didn't John die?
Sababu Yohana alikuwa hajaandika kitabu cha Ufunuo.
Because John, he hadn't written the book of Revelation.
Alikuwa hajaandika kitabu cha Ufunuo.
He hadn't written the book of Revelation.
Na pale kwenye kisanga hakukuwa na mtu mwingine.
And there in the island, there was no one else.
Kwa hiyo ilikuwa inabidi akishaandika abebee yale makanisa saba.
So it was a must, after he wrote, he must take it to the seven churches.
Ni nani atabeba?
Who will take it?
Nani mwenye atabeba?
Who will take it?
Nani mwenye atabeba?
Who will take it?
Mwenye atazikuta pale anajua thamani ya yale maandiko.
The one that will find it there, they know the value of those writings, is the one that's going to be thrown there, is the one that's going to live, finish there, will die there.
Juu mwenye anakuya kutupwa pale ni mwenye anakuya kuishia pale, atafia pale. Kwa hiyo inabidi message ifikie makanisa saba.
So it's a must. The message must get to the seven churches.
Ni nani atapeleka?
Who is going to take it?
Ni nani atapeleka?
Who is going to take it?
Ni nani atapeleka?
Who is going to take it?
Ni nani atapeleka?
Who is going to take it?
Kama hautaikana imani,
If
If you won't stay with faith, and that's why I'm telling you, don't tell God, I haven't finished paying my mortgage.
Ndio maana niko nakwambia, usimwambie Mungu siyamaliza kulipa mortgage. Usimwambie Mungu aseme Bwana, ona si watoto yangu wangali wadogo.
Don't tell God, oh God, oh, look at my children are still young.
Mwambie Bwana, nina roho ninatamani nizilete kwako.
Tell God, I have a spirit that I want to bring to you.
Yohana,
John,
kwa lugha nyingine, sitakufa sijaandika kitabu cha Ufunuo.
in other language, I won't die until I write the book of Revelation.
Simama ndugu yangu, simama ndugu yangu, ninakuhakikishia ukibaki wima,
Stand, my beloved. Stand, my beloved. I want to tell you, if you stay standing, if you know your value, don't compare what you're going through with your value.
ukijua valeur yako, usilinganishe yenyewe unayapitia na valeur yako. Valeur yako ni kubwa mbele za Mungu.
Your value is great in front of God.
Hata kama watu wanakushusha, hata kama watu wanakuona ufai, lakini yale wanayoyasema haiko ndiyo mbingu inasema.
Even if people put you down, even if people see you don't worthy, but what they say is not what heaven is saying.
Yesu akasema hivi, mulisikia waliwaambia hivi, lakini mimi ninawaambia.
And Jesus said this. You heard that they were saying, but I am telling you, who are you?
We ni nani? Asema mlisikia wazee wenu walivyowaambia, lakini mimi ninawaambia.
He said, you heard your elders what they said, but I am telling you.
Maana yake nini?
What does it mean?
Neno langu linakia kutransforme, kujenga msingi mpya wa maisha yako.
My words is coming to transform and build and new in your life.
Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, usishiriki mateso ya mtu mwingine,
Children of God, child of God, don't go about the punishment of others.
usishiriki ubaya, usishiriki kikao cha ubaya,
Don't testify about the punishment of others or the meeting of bad.
usitafutie mtu mabaya.
Don't look for bad.
Kama unataka kubakia wima, kama unataka kubakia ndani ya wokovu, kwenye wanataka wanafanya mipango juu ya mtu, ukijua thamani yako, simama na ukimbie, sababu ya kulinda wokovu wako.
If you want to stay standing, if you want to stay in salvation, the ones that are planning about someone, if you know your value, stand and run in order to keep your salvation.
Maana aliye pembeni yako haujui yeye amekuja kwa Yesu anatafuta nini.
For the one next to you, you don't know them. If they came to Jesus to look for what?
Ule kiboko wa wachawi anasema mimi sina habari ya mbingu,
The one of the witch says, I don't have the news of heaven.
sihitaji mbingu.
I don't need heaven.
Inua mikono.
Raise your hands.
Naomba tuombe sala ya sekunde 30.
I'm going to ask to pray for 30 seconds.
Mwambie Bwana Yesu,
Tell God,
ninakuja mbele zako. Nimetembea kwa muda mrefu, sikuitambulisha thamani yangu, na mimi mwenyewe sikuijua, lakini leo nimesikia neno lako kwamba thamani yangu ni kubwa kuliko vinavyonizunguka. Ninaomba nipe nguvu ya kusimama, nipe nguvu ya kusimama, nipe nguvu ya kusimama. Bwana Yesu, unisaidie nitumikie mbingu kwa siku ambazo niko nazo chini ya jua. Nataka niseme maneno mawili juu ya maisha yako.
I want to say a few words about your life.
Hata papa Elijah si tafsiri. Ninaomba Mungu aliyemwokoa Yohana kwenye kisanga cha Patmos, kwenye wengine wote waliishia. Yawezekana waliokufa Mungu alikuwa amemaliza misio nao, lakini Yohana alikuwa hajaandika kitabu cha Ufunuo. Kuna kitabu cha Ufunuo cha maisha yako haujaandika. Kuna sehemu ambako haujafika. Wawe wa manager, wawe wachawi, yawe magonjwa, iwe kikundi cha watu. Ninaomba Mungu aliyemwokoa Yohana, kama Mungu ataona uko innocent, Mungu wa mbinguni akushuhudie, akutetee katika jina la Yesu. Hayo magonjwa hayatakuacha mkisanga cha Patmos. Hivyo vita havitakuacha mkisanga cha Patmos. Katika jina la Yesu, Mungu akutetee na kupiganie. Ninaibariki miaka ambayo Mungu angali nayo kwa mikono yako. Ninabariki maisha yako. Ninabariki kuingia na kutoka, alituambia papa jana. Naomba Mungu akukumbuke, akuondolee aibu. Naomba Mungu akuvue vazi la fezea. Naomba Mungu akupe kibali mbele za watu. Ninaomba Mungu akutangaze mbele ya maadui wa maisha yako. Ninaomba Mungu, ndugu yangu, lea mimba ya uchungu unayotembea nayo.
Maana hujui chenye kinataka kuzalika. Yawezekana ni depare mpya Mungu anataka kufanya na wewe. Huwezi jua hayo maumivu yanakuja na nini. Huwezi jua hayo maumivu yanakuja na nini. Huwezi jua hiyo maumivu yanakuja na nini. Papa Rama alituambia mpaka anajiuliza nilimfanya nini huyu mtu? Kumbe promotion ilikuwa nyuma ya mgongo. Huwezi jua, lakini uhakikishe uko innocent. Mungu akukumbuke, Mungu akupiganie na kutetee. Nabariki wiki nzima katika jina la Yesu. Bwana akuondolee magonjwa, Bwana akupe neema na mkono wa Bwana utembee na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya mamani, Mungu amkumbuke, Mungu amuondolee mwiba, Mungu aondoe sumu ya magonjwa katika jina la Yesu, kwa sababu kiu yake ni kurudi kushiriki kanisa. Bwana wabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Tusalimiane.